Wa kupatiwa chanjo ya polio kwa watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 8 katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi umeanza kwa wenyeviti wa mitaa kupigwa msasa wa namna chanjo hiyo itakavyotolewa.
Tumekutana na wenyeviti wa mitaa na kata zote, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo waende wakahamasishe na kusimamia uchanjaji wa chanjo ya polio, kampeni ambayo itaanza tarehe 21 mpaka 24. Tumekasimiwa kuchanja watoto takribani 44,000, lakini tumekubaliana na wenyeviti kwa sababu watoto wa umri wa miaka 0 mpaka 8 wanaweza kuwa zaidi ya hao. Sisi tunakwenda kuchanja kila mtoto.
Mbali na mambo mengine, imani kubwa ya wenyeviti hawa ni wananchi kutokuwa na imani potofu ambayo itawafanya kuwakataza watoto wao na kukosa chanjo muhimu ya polio.
Watoto tulionao ni wazuri na tuna uwezo mzuri wa kuwalea pale tu wanapokuwa wanaweza wao wenyewe kujihudumia, kwa maana anaweza akatembea akacheza. Akipatwa na ugonjwa akapooza, ule ugonjwa ni hatari, atakuwa mlemavu na mwisho wa siku inaweza kapeleka kabisa yule mtoto akapoteza uhai.
Tutajitahidi sana kuwahamasisha wananchi kutambua kabisa umuhimu wa chanjo hii, lakini pia kuwaambia hali halisi kwamba wasiwe na imani potofu ya kuweza kuwakataza watoto kwenda kupata chanjo hii.
Ni kuahidi mganga mkuu pamoja na wasaidizi wako kwamba wenyeviti hao wako tayari kwenda kutekeleza zoezi hili.
Makundi mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari mkoani Katavi wamekuwa wakipatiwa mafunzo ya umuhimu wa chanjo ya polio ili kuwahabarisha jamii kuhusiana na faida za chanjo hizo hususani kwa watoto. Mwanaidi Waziri, Azam News.
Umoja wa Afrika umesema kuwa awamu ya pili ya kuondoka kwa wanajeshi wa Umoja wa Afrika kutoka Somalia imeanza. Kujiondoa huko kunafuatia ratiba ya kukabidhi shughuli za usalama kwa mamlaka ya nchi hiyo ambayo inapambana na washirika wa Al-Qaeda katika eneo la Afrika Mashariki, Al-Shabaab, yenye makao yake Somalia. Mwaka jana, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja iliidhinisha ujumbe mpya wa mpito wa Umoja wa Afrika nchini Somalia unaojulikana kama ATMIS kuwasaidia wa Somalia hadi wanajeshi wao yatakapowajibika kikamilifu kwa usalama wa nchi hiyo mwishoni mwa mwaka 2024. Ujumbe huo unalenga kuondoa takriban wanajeshi 3,000 zaidi ifikapo mwishoni mwa mwezi kati ya kikosi cha awali cha wanajeshi 19,626 wa Umoja wa Afrika.
Azam TV, burudani kwa wote.